Kusihi salia nasi. Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba serikali ya kitaifa imesitisha shughuli zote za uchimbaji madini katika kaunti ya Migori na kutoa ilani kwa wachimbaji wanaotumia mashine na wengine wadogo kuchukua leseni. Katika msako ulioongozwa na kamishna wa kaunti hiyo David Gitonga na mkurugenzi wa uchimbaji madini eneo hilo Joseph Boiwo, migodi hiyo ilifungwa kusubiri kutolewa kwa leseni huku kukiwa na wasiwasi kuhusu usalama wa wachimbaji.
Kamishna huyo alisema licha ya hitaji la kuweka sheria kuhusu shughuli za uchimbaji madini, wachimbaji wanaendesha shughuli zao kinyume cha sheria.
Mbona simsikii? Mbona?
Gitonga aliongeza kwamba ni kupitia sheria ambapo serikali inaweza kupata mapato na kuwalinda wachimbaji hao dhidi ya kulaghaiwa.
I would advise all the people of Migori and the miners in particular not to feel that we are targeting them or we are against the operations. We would want them to be well organized, sensitize them on the upcoming government training programs for the miners, and also ensure that they are able to benefit from sub-government support in terms of equipment.
Boiwo alieleza kwamba ni migodi iliyo na leseni pekee itakayoruhusiwa kuendesha shughuli zake.
All the operations to be closed immediately after we serve the notice of closure, and it should stand so till a time when they all acquire the relevant permits and licenses. And the exercise of serving notices to stop continues till a time when all of them have been reached and stopped.
Hatua hiyo inajiri baada ya serikali kuamuru kusitishwa kwa shughuli ya uchimbaji wa chembe chembe za dhahabu katika eneo la Komire ambako ujenzi wa barabara kuu ya Kisii Isebania unayoendelea. Wakazi wa Rongo walifurika eneo hilo kusaka dhahabu kando kando mwa barabara baada ya kugunduliwa kwa chembe chembe hizo za dhahabu na kulazimu kazi ya ujenzi kusitishwa. Joan Njunge, Kurunzi Mashinani.
Sasa huko Kisii walimu wakuu